Karibu tena mtazamaji, tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Joseph akiwa kaunti ya Nakuru. Hujambo Joseph?
Si jambo Zubeda, habari ya saizi?
Salama sana. Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi kuhusu mada hii ya leo?
Kulingana na mada ambayo umeweza kuitoa jioni ya leo, Rais kila kuchao amekuwa akisema kwamba ni kusema na kutenda, lakini yeye haangalii tahadhari ambazo ziko pale mbele. Huku sehemu nyingine akasema kwamba nchi hii si nchi nzuri kwa sababu haimuungi mkono. Kisha baadaye anasema hii nchi ni nzuri. Sasa hii uamuzi ambayo alichukua si uamuzi ambao ni wa kushtua, maana amekuwa kigeugeu kwa masuala mengine kulingana vile ambavyo mimi ninamuelewa. Maana hakuelezii jambo moja akasema kwamba hili jambo litachukua muda fulani hadi swala ile liweze kukamilika, lakini unapata punde si punde amesha kamilisha lile ambalo alikuwa amelitaja pale awali, yaani amesha sahau. Na ndipo sasa sisi anatuacha tukiwa tumechanganyikiwa na tumechanganyikiwa, tumeshazoea.
Naam.
Sindani Joseph nikiwa maeneo ya Nakuru.
Naam, shukran sana kwa maoni hayo. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Benson akiwa kaunti ya Kisii. Hujambo? Benson, hujambo?
Okay. Nzuri sana.
Asante kwa kutazama Jukwaa la KTN na pole sana kwa msiba ambao umewafika kaunti ya Kisii. Maoni yako ni yepi kuhusu mada yetu ya leo?
Nzuri sana. Hello?
Naam, nakupata Benson.
Okay, langu ni nauliza hivi.
Naam.
Hata bila kuhusisha washauri wa Commander in Chief wetu ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kama Kenya imesaidia kuzalisha Southern Sultan, kusa huyo mtoto ambaye anaitwa Southern Sultan.
Naam.
Yeye mwenyewe angechukua jukumu. Imekuwaje yeye mwenyewe anakubali kuachilia Southern Sultan iingie kwenye sita na bado tungali tuko na watu wetu wako huko?
Naam.
Mimi namuomba Commander in Chief wetu achukue usukani, aangalie, sababu sasa amefungua njia hata watu kama Al-Shabaab watapata njia, wataona ulegevu wetu, waanze kuingilia Kenya.
Naam.
Ni hayo tu.
Asante sana Benson ukiwa kaunti ya Kisii. Labda tuanzie hapo kwa sababu ni jambo ambalo linaonekana kuwakera watazamaji wengi. Ni nani mshauri wa rais kuhusiana na masuala kama haya na ni lini ambapo anaweza kumshauri rais kuondoa vikosi vya usalama katika misheni kama hizi?
Kwa upande wa kiusalama tuko na ile tunaita National Defence Council, ambapo pale utapata kuna komanda wa jeshi letu la Kenya, kuna rais mwenyewe, kuna yule CS ambaye anahusika ambaye ni Rachel Omamo, kuna wawakilishi kutoka kitengo cha NSIS, kutoka polisi, wao keti chini na kufikia uamuzi fulani, na hao ndio washauri wa rais kwa masuala ya usalama. Nafikiri ikiwa kuna jambo ambalo rais ametamka, ikiwa alipata ushauri kutoka kwa wao, basi hao ndio wa kulaumiwa. Ama ikiwa ni ushauri ambao unafaa, wao ndio wa kupewa pongezi. Lakini hivi sasa inaonekana kwamba ushauri ambao wanampa mtukufu rais ambaye ni amiri jeshi mkuu ni ushauri ambao kidogo pia nao unakuwa ni wa haraka zaidi. Na pia unapata kwamba bunge lina sehemu yake ya kutekeleza, na ulipata kwamba kuna wabunge ambao walalamika na kusema kwamba hatuwezi watoa wanajeshi kabla bunge haijaketi chini na kupata na kutoa kauli. Na hiyo kauli ya bunge haikupewa nafasi. Manake huo mjadala haukujadiliwa na haraka haraka tumeona wanajeshi wameanza kurejea nchini.
Na ni wakati gani ambapo wanajeshi wanaweza kuondolewa kutoka kwenye misheni kama hizi? Ni lini taifa linaweza kusema kwamba tulihiari kupeleka majeshi yetu, lakini sasa umefikia wakati wa kuyaondoa? Kwa sababu unaona asilimia 66 wanasema Wakenya waondoke kwa sababu wameuawa Somalia, wanauawa kila mahali, waondoke. Ni wakati gani ambapo majeshi yanaweza kuondolewa?
Nafikiri Zubeda, Wakenya hawana ufahamu kuhusiana na haya masuala ya mikataba ya Umoja wa Mataifa. Na daktari anaweza, nafikiri daktari hapo unaweza eleza zaidi, manake kuna mkataba fulani ambao tunaingia kabla ya kupeleka wajeshi. Hatuwapeleki wanajeshi tu kiholela.
Naam, daktari, tueleze ni mkataba unaosema nini?
Nikichangia hiki ni kwamba tunaweza kuwa na nafasi tuseme tuamue tutoe wanajeshi wetu, ikiwa sasa tuseme tulipeleka wanajeshi 500 na tuseme 200 kati ya hao wamepelekwa mahali pengine hiyo kulinda amani, Na tuseme 150 wameuawa siku moja. Hiyo hata rais anaweza kusema kama chief commander aseme afadhali warudi nyumbani. Wakipelekwa mahali kama hiyo ni kama kitu kimetokea ambayo ni drastic, ni kitu ambacho hatuwezi hata kuangalia tena. Ni kusema ni sasa tuchukue wenye wamebaki, afadhali warudi nyumbani. But ile mkataba ya kati ya nchi ya Kenya kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa yenyewe huko New York na Security Council yenyewe ni ina tuseme ina namna, ina viwango vile kitu kikitokea, hata malipo na kila kitu na hata kile kitu tunapata kama nchi ya Kenya yote yamewekwa hapo, na sasa hayo yote tumepoteza. Lakini ikitokea shida, tuseme hata kama Wakenya walikuwa kwa ndege, tuseme ndege mbili na tuseme wanajeshi 20 wamekufa mara moja, hiyo rais akiamua kama commander in chief, amri jeshi mkuu, aseme nataka nitoe hao ama wengine wabaki, bado hiyo kuna mipango, kuna mikakati ya kufanya. Si eti uamke tu leo na useme we are withdrawing with immediate effect. Na vile George amesema ni kwamba sina hakika mimi kama rais alishauriwa, kwa maana ninajua kwa hakika CS ni mwanasheria, anajua sheria ya kimataifa. Hao wenye wako hapo wamesoma. Kuna hata mipango ya National Defence College na tuseme na vyuo vyetu vikuu, na huwezi ukasema hawajui mambo ambayo inatendeka huko. Hawezi ukasema ati hawana uhusiano na tuseme wizara yetu ya nchi ya kigeni. Wote tuseme wenye wako hapo na afisi ya rais, kuna watu ambao wamehitimu. Je, waliulizwa?
Kwa sababu sasa
Waliulizwa watoe ushauri? Ni kwamba hawakuulizwa.
Kama hakupewa ushauri ama kama alipewa na akakosa kuzingatia, kutakuwa na athari gani sasa? Kwa sababu maji yashamwagika, kutakuwa na athari gani? Kwa sababu kuna zile hisia ambazo zimetolewa, tuko na ndugu zetu, tuko na jamaa zetu ambao wanaishi nchini Somalia au Sudan Kusini, kunradhi. Kuna wale ambao wamewekeza nchini Sudan Kusini. Kwa kuondoa yale majeshi, kutakuwa na athari gani kwa wale ambao wanaishi nchini Sudan Kusini na pia uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Sudan Kusini?
Kwanza uhusiano wakati huu kati ya Kenya na South Sudan imedhoofika. Hiyo ni kwa wazi. Kwa maana nilinganishe hii na ile deportation ya SPLA spokesperson SPLA-IO. Kisheria na sheria ya kimataifa 1951 Geneva Convention, huwezi ukamrudisha mwenye anakimbia penye anatatizwa kwa ajili ya kisiasa arudi aone hiyo matatizo. Vile wamesema wakati huu ni kwamba huyo akipata tuseme hata maisha yake imepotea ama kitu chochote kibaya kimfanyikie, wao wa Kenya ndio watalipa. Na kweli, wacha nikwambie, hatuwezi kulaumu Luteni Jenerali. Pengine ameenda kwa mission zingine, na ile mission ya South Sudan, kizungu inasema a different kettle of fish, sio kama yale mengine. Kuna watu wanaweza waamke tu wafanye vile wanataka, na hata saa hizo huwezi ukakuwa na mpango ya kuzuia. Na kama ilifanyikana, mi nataka niondoe lawama kidogo kwake, kwani sijaona hiyo report na sitaiona labda. But ile ambayo tungefanya saa hii ni tuko na mjumbe wetu kwa Umoja wa Mataifa New York. Huyu tumshauri afanye vile anaweza, kwa maana mi najua kuna avenues, kuna vile anaweza kufanya. Tuone vile tunaweza kurekebisha hii ufa ambayo iko na sasa nyufa.
Kwa sekunde chache, kwa sababu muda umekwisha, tueleze wewe unaona kutakuwa na athari gani na zinaweza kuzuiwa vipi? Rais anaweza amka kesho aseme sasa nimebadili msimamo wangu, wacha turudishe hayo majeshi nchini Sudan Kusini.
Kwa kweli Zubeda, changamoto ziko, athari ziko, na kama vile daktari alivyosema, labda tunamlaumu komanda na kulikuwa kuna changamoto, manake Kenya ukiangalia vile taifa la Sudan Kusini lilitoka mikakati ya Zao lile taifa lilisukumiwa zaidi, msukumo mwingi ulikuwa unatoka Kenya. Na labda alikuwa na changamoto, manake hajui amri atazifuata za UNMISS ama ni amri atazifuata kutoka nyumbani, ambapo Kenya iko na sababu fulani ya kuwa na kule Sudan Kusini. Na athari zilizoko ni athari za kisiasa tutaziona, athari za kiusalama tutaziona, athari za kibiashara pia tutaziona. Manake Wakenya wengi wamewekeza kule Sudan Kusini. Na tayari tunaona vitisho vimeanza kutolewa na wale SPLA. Na tayari kuna wafanyikazi wa shirika fulani ambao siwezi kulitaja wamekamatwa na wale wanamgambo. Kwa hivyo zile athari ziko, na pia hasa mimi nikizingatia athari za kiusalama. Manake ukiangalia kama vile kule Pokot na Marakwet, silaha ambazo zinatumika kule kwa wizi wa mifugo na mauaji ambayo tunashuhudia huko zinatoka Sudan Kusini. Na ikiwa hatuwezi pata usalama, hatuwezi imarisha usalama Sudan Kusini, basi pia eneo nzima la Afrika Mashariki litakuwa na tatizo la usalama. Kwa hivyo ni muhimu tupate usalama Sudan Kusini.
Naam, shukran sana George Musamali, na tumekuwa pia na Daktari Chris Abongo ambaye ni mshauri na mjuzi wa masuala ya uhusiano wa kidiplomasia. Shukran sana, tunatumai kwamba taifa la Kenya litaziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Asante sana mtazamaji pia kwa mchango wako. Sina la ziada, nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za kina kwenye KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia kwenye Dira ya Wiki. Nimekuwa wako Zubeida Koome, uwe na usiku mwema. Kwa heri.